CAS kutaendeka iwapo wale viongozi watashindwa kukaa katika meza, kwa sababu hatuwezi kwenda hivi hivi CAS. Kwamba lazima tumwandikie kwanza barua waziri wa michezo, tuiandikie barua baraza la michezo kwa ufahamisho kwamba jamani, katika haya yote ambayo yanatokea na klabu ya Yanga pamoja na huu kijimgogoro ambacho wamekianzisha wao, sawa bwana, imefikia hatua sasa hivi sisi ya kwenda CAS, hata kama Yanga iko robo finali, iko nusu, sawa bwana, imefikia hatua sasa sisi ya kwenda CAS, kwa sababu kuna mashtaka sisi wametufungulia viongozi wa Yanga, sawa, katika hukumu iliyohukumiwa Kisutu.
Basi mtaenda
Ina maana hukumu isingehukumiwa bila wao kwenda mahakamani, sio?
Mahakamani.
Sasa ungetaka kuwauliza, je, wana haki wale ya kwenda katika mahakama zile za kiraia? Viongozi wa Yanga hawana haki, wana mahakama zao, sawa?
Ndio, ndio.
Ndio maana tunaibembeleza hii meza, kwa sababu wao hawajui madhara hii ya hii kesi. Wao wanakwenda tu wale waandishi nani wa wanasheria wakenda wakiwaeleza tu kwamba sisi tukafungua hii, tunakwenda tu kule tupeleka hii, tunamfunga yule, tunafanya hivi, tunafanya hii. Ni kesi ya madai, huwezi kumfunga mtu, sawa bwana? Unapomfunga mtu labda atake yeye mwenyewe. Kama mimi
Lakini fedha ambazo inasemekana kwamba unatakiwa uilipe sasa baada ya kuonekana kwamba kesi ilikuelemea shilingi milioni 50 tayari umeshaanza mchakato wa kuzilipa.
Namlipa nani sasa? Wewe unapojua namlipa nani?
Kwani aloenda kuapili kesi ni nani?
Wewe wajua alokwenda kwa pili mpaka unaniuliza mimi bwana? Wewe ndo unajua alokwenda kule mahakamani kwa pili na nani kenda? Nataka uniambie.
Si Yanga.
Yanga eh? Kwa katiba ipi?
Bado nasimama na katiba ile.
Mimi msimamizi wa katiba ndani ya Yanga. Mimi unikute sehemu nyingine zozote. Huwa nashinda kwa sababu mimi huwa nasimama kwenye katiba.
Lakini
Wewe hata ukitaka kunitoa mimi narudi pale pale kwenye katiba tu. Ni katiba ipi? Mimi nitaiuliza mahakama. Sawa bwana? Ananidai milioni 50.
Ndio. Yanga Afrika hao wanakudai.
Yanga Afrika Kwa katiba ipi?
Mwanachama wake wanakudai.
Wanihakikishie mahakamani kupitia bodi trustee ya Yanga ambayo haina majina. Lakini safari hii itakwenda kutajwa yale majina akina nani walikuwa pale bodi trustee. Sawa eh?
Na sasa
Nitaimlisha mahakama kwamba nataka kwanza niwajue hao wanaonidai milioni 50 ni akina nani.
milioni 50.
Yakishatajwa yale majina ndio nitawauliza kwa katiba ipi.
Sasa.
Watasema katiba ya 2021, si ndio katiba yao? Okay, tizama shtaka langu mimi nilikuwa nimewashtaki. Nimewashtaki akina nani?
Sasa.
Na nimewashtaki kwa katiba ipi? Sawa? Ndio mshtaki Mama Fatuma Karume, ndio mshtaki pale Abedi, ndio mshtaki pale Katundu. Sawa? Sasa iweje hao leo hawa bodi trustee ya huku kuja kunidai mimi?
Sawa.
Na katiba nayoshtakia mimi ya 68. Iweje kama katiba ya 68 nimeshtaki hii? Hawa katiba 21 wanaingia vipi kuja kunidai? Mimi ndo natakiwa niwadai wao. Wamekaa madarakani ndani ya miaka miwili, mapato na matumizi wamenikabidhi.
Okay. Kwa na mwenyewe manake mpaka hivi sasa wewe rais wa Yanga naye humtambui kama yule ni rais.
Simtambui. Mimi simtambui. Mimi namtambua rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan, anayetufanya sisi tutembee kifua mbele, au ananifanya mimi Magoma kuwa Mtanzania halisi.
Sawa, tumalize. Sawa sawa.
Na ninajitanua na ninaongea kama hivyo.
Sawa.
Kwa sababu hii fursa hii unayopata hapa kuongea, tunakwenda mahakamani, katika nchi nyingine huwezi kuzipata hizi. Sawa bwana? Lakini katika nchi yetu hii tumepewa fursa, mtu unaongea kila kitu ambacho unachokitaka ili mradi usimtukane mtu. Siku moja. Sio kwamba hatuibariki. Ila nguvu ya kipesa kwetu sisi ni ndogo. Shela bwana. Na huwa tunachangishana kufanya hili jambo. Lakini kuna watu wale klabu wanawezesha mapesa mengi tu. Lakini tunajua kabisa kama watu hawafanyi kazi yote. Sawa? Sasa leo sisi huku mmetupelekea kesi mahakamani. Sawa? Twende tukalipe milioni 50. Leo mnatupeleka Central. Mmesaini signature ya Mama Fatuma Karume. Alafu leo sisi tutoe hela twende tukosaidieni nyinyi kucheza mpira. Tunakutengenezeni jina. Maana kile jina tumewatengenezea bado tuendelee kutengeneza jina nyinyi. Sisi tunataka kujua pumba na mchele ziko wapi.
Sawa.
Tunataka wapenzi wenyewe wote mlitambue hilo.
Sawa sawa.
Ila kwa mdudu. Kwa mdudu hapa.
Tuende nao.
Kwa mdudu hapa.
Tuende nao.
Haiwezekani kidogo.
Kwa mdudu.
Kwa mdudu.